Shalom, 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 wana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki. Title ya leo, kuokoka au wokovu wa kipindi hiki cha mchanganyo unahitaji neema sana. Kuokoka au wokovu wa kipindi hiki cha mchanganyo unahitaji neema sana. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza popote pale ulipo. Mtu anayeokoka leo asipopata neema ya kumsaidia kukutana na mwalimu mzuri, mchungaji, mwinjilisti, nabii au mtu wa Mungu atakayemfundisha njia ya Bwana, atakayemfundisha njia ya Bwana kwa usahihi zaidi, huyo mtu basi asahau kuishi wokovu uliokuwa unatakiwa. Asahau kuishi wokovu uliokuwa unatakiwa. Kwa nini? Kwa sababu kizazi hiki au nyakati hizi watu wameupokea wokovu wa kidijitali. Watu wameupokea wokovu wa utandawazi. Wamesahau kwamba wokovu ni mashindano, wokovu ni mapigano, wokovu ni vita. Biblia inasema Efeso 6:12, kushindana kwetu ni juu ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wokovu sio tambalale, wokovu ni mashindano, ni kushindana. Mwana wa Mungu, wakati makutano alipomwendea Yesu, makundi mengi sana. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 14 na ule mstari wa 25, maandiko yananiambia makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia kinagaubaga, mtu akinifuata mimi naye anampenda baba yake, amchukii baba yake, amchukii mama yake, si mke na mme, hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hata kujichukia nafsi yake, anasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anasema mtu yote anataka kuja kwangu, sharti aubebe msalaba wake anifuate kila siku. Unaona, wakati makutano walipomfuata Yesu, ilibidi Yesu atoe masharti ya mtu anayetakiwa kumfuata aweje. Ilibidi aseme kinagaubaga. Watu wengi sana wanaona makutano ndani ya kanisa, hawaambii ukweli. Makutano wanapoona watu wengi sana ndio kuanza kuwa papasa papasa. Kizazi cha leo, kwa sababu ya nyakati za mwisho, kwamba Biblia inasema watu watasikiliza, watajitafutia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti. Biblia inasema kwamba watasikia tu yale wanaotaka kuyasikia. Kisoma kitabu cha Timotheo ile ya pili na ile sura ya 4, neno la Mungu linasema, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na kwa mafundisho, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Watajitafutia walimu makundi makundi kwa sababu wana masikio nini? Ya utafiti. Zitafika nyakati, na nyakati ndo hizi, kwamba watu hawataki kuhubiriwa kweli ya Mungu, na watu wamepokea wokovu ambao sio wokovu unaotakiwa. Watu wamepokea wokovu na ilihali bado wanaishi katika maisha ya kidunia. Ndio maana kuokoka katika kipindi hiki bila kuwa na neema, kupata neema ya kukutana na kanisa safi, ya kukutana na mchungaji mwenye kusudi la kuhakikisha nafsi zinaenda mbinguni, mwalimu, mtume, nabii mwenye kusudi. Nataka nikwambie, kuokoka katika kipindi hiki, watu wengi wamekuwa wakiangukia kwenye midomo ya mamba, wameangukia kwenye watu ambao hawana kusudi la kuwapeleka watu mbinguni. Leo hii tunasikia mafundisho ya ajabu sana ndani ya kanisa. Watu wanasema wakati wa kupokea fedha, haya tenga simu yako, wanapokea. Wakati wa kuendesha magari, endesha, yaani imekuwa kama mazezeta fulani wa kiroho.
Zezeta fulani wa kiroho ambao hawataki kulisikiza neno la Mungu. Ni nini ambacho Bwana anamaanisha? Anamaanisha nini? Ili watu waende kuishi katika hilo kusudi. Sema amen. Ndio maana maandiko yanatuambia kwa habari ya kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 6 na ule mstari wa 16. Sikiliza anachosema. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema? Kizazi cha leo hakitaki kujifunza kwa kanisa la mwanzo. Tunaenda na wakati. Wewe Biblia haiendi na wakati. Tunaenda na wakati. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yaliyozungumzwa na kina Petro ndo yanazungumzwa sasa. Ndo maana angalia, Biblia inatuambia kwamba walioupindua ulimwengu, mitume na manabii walipindua ulimwengu. Wakina Paulo walipindua ulimwengu. Wanaosema walipindua ulimwengu, unakuta dume zimeenda mbili tu kwenye kijiji, kwenye mtaa, kwenye mji, wanasema waliopindua ulimwengu wamekuja na huku nako. Kwa nini? Ndio maana utaangalia hata nyaraka za Paulo mpaka leo zinaendelea kupindua ulimwengu, mpaka leo zinaendelea kuwapindua watu vichwa chini miguu juu, kwa sababu bado hawataki kutembea katika kusudi la Mungu. Mtu yote ambaye hataki kutembea kile ambacho Mungu anasema ni watu wa kulaumu, wanapindua injili, sio wanapindua injili. Injili ya kweli ndio hivyo. Unapoona makutano wanakuja, waambie uhalisia kwamba usipokubali kujikana nafsi yako na ukajitwika msalaba wako, ukakubali kusemwa, ukakubali kutukanwa, ukakubali kunyoshewa vidole, ukakubali kutukanwa, nataka nikwambie huwezi ukawa mwanafunzi wa Kristo. Wanafunzi wa Kristo ni watu ambao walipokuwa wakifika eneo wanawaambia waliopindua ulimwengu wamefika na huku nako. Wanafunzi wa Kristo walipofika mahali walikuwa wanawaambia hatutaki mafundisho yenu Bwana, hatutaki, hatutaki. Biblia inasema wakati Paulo anahubiri kwenye sinagogi, ilifika wakati Wayahudi wanakuja wanaleta ghasia, wanaleta vitimbu, wanasema afukuzwe huyu au ondolewe huyu, hatumtaki. Lakini Paulo hakuacha, akitoka mji anakunguta mavumba anaingia na mji mwingine. Tumejaa hali ya kusema nimekubali Yesu, lakini tunaendelea kuishi maisha yale yale, maisha yasio na uchaji, maisha yasio na namna ya kulishi kusudi, ya kulishi jambo ambalo Mungu amekuitia. Lakini tumejaa makanisani, ni waenda makanisani sawa, tumejaa makanisani sawa, tunaishia tu kusali, tunaishia tu. Hapana, hapana. Sema amen. Kwa hiyo Biblia inasema ukajifunze njia hii, wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha. Hiyo ni Yeremia sura ya 6 kuanzia mstari wa 16. Nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Umeona kanisa la leo nasema hatutaki kwenda katika njia hiyo kwa sababu njia hiyo ni njia ya zamani. Wao ni wakina Paulo. Sisi ni kizazi kipya. Wewe anasema kajifunze katika njia hiyo, nao ukaenende katika njia hiyo, nao utajipatia raha katika nafsi yako. Kanisa la leo, nisikilize vizuri mwana wa Mungu, kanisa la leo ni kanisa ambalo litaki kujifunza wokovu wa zamani ulikuwaje, watu walishije kwenye wokovu. Sikiliza, watu waliokoka zamani wanaweza kukusimulia wokovu ulikuwaje, wanaweza kukusimulia. Mimi kwa sehemu niliokoka nikiwa mtoto mdogo, lakini niliacha nikiwa primary kabisa. Ni mtu ambaye niliwahi kuhubiriwa injili nikiwa mdogo na ikanichoma na nikaokoka. Jiulize, nikiwa mdogo sana primary nilihubiriwa injili ikanichoma, Mungu anajua walio wake, nikaokoka, lakini nikakosa mizizi nikaacha. Mpaka Bwana akaja akaniita tena nikiwa katekista, waliosikiza ushuhuda wanajua. Nikiwa katekista wa kanisa Katoliki nikaitwa tena, wanajua. Sasa nataka niseme nini? Wakati nimeokoka kipindi kile, wokovu wa zamani, watu wa zamani walikuwa wanamaanisha, wanaishi kwenye wokovu wa kumaanisha. Ni watu ambao wakati kule kijijini naokoka, watu walikuwa wanakataza mpaka walokole wasicheze mipira, wasicheze kabisa. Wanakuambia usiende kucheza mpira mlokole, na wanakatazwa. Ukiona unacheza unaweza ukatengwa hata kutengwa, kwa sababu najichanganya kwenye matusi, najichanganya kwenye hali. Na walokole wa zamani walikuwa wanatengwa kweli, ukiitwa mlokole unatengwa kweli. Lakini leo hii angalia ulokole wa michanganyo leo, mlokole kidogo, kanisani kidogo na mipira kidogo, kanisani kidogo na betting kidogo, kanisani kidogo na uzinzi kidogo, kanisani kidogo na pombe kidogo, kanisani kidogo na michepuko kidogo. Yani ni kitu kanisani kidogo na mapambo kidogo. Ukigusia tu kwenye mapambo utashangaa na kataa. Aliwahi kusimulia mtumishi wa Mungu mmoja Kakobe, akasema wakati anaokoka alishangaa, anaingia kwenye kanisa moja wakati anahubiri Moses Kulola, alishangaa mke wake wanatoa maeleni kwenye sikio lake. Aliwahi kushuhudia kwenye clip yake iko mtandaoni. Hizi unazoziona hizi TAG, hizi AGT na makanisa mengine sitaki kuyasema, lakini angalia waasisi wake walivyosimamia kwenye usafi wa mili tu. Angalia hizi ndio tunazoziona hizi ni kwa sababu ya utandawazi.
Lakini hapo mwanzo watu walikuwa wanazingatia yote. Leo hii ukihubiri kwa habari ya mapambo, acheni mapambo, wanawake wanaambia wewe, tunaenda na usasa, Mungu angalii ndani. Kwa hiyo leo ndo ameanza kwa Mungu angalii nje. Leo ndo Mungu ameanza kuangalia ndani tu, si ndio? Zamani ndo alikuwa anakazania ndani na nje, ila leo kwenye kipindi chenu nyinyi ndo anaangalia nje tu, anaangalia ndani tu eti. Nakupa pole, nakupa pole. Mungu anaangalia ndani na anaangalia nje. Ni kwa sababu hutaki kujifunza mapito ya zamani. Hutaki kujifunza mapito ya zamani. Uangalie njia iliyo njema ukaifuate hiyo. Hutaki. Ndio maana Yesu aliwaambia ukitaka kunifuata mimi jikane mwenyewe. Jitwike msalaba wako alafu nifuate. Anasema ni nani ambaye anajenga nyumba pasipo kuhesabu gharama? Asije kafikia katikati akasema mtu huyu alianza kujenga ameishia hapa, nani huyu? Anaeleza vizuri. Sema amen. Sasa nikwambie, ukisoma Isaya 35 kuanzia ule mstari wa 8, Biblia inasema na hapa patakuwa na njia, kuna njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu, wasio safi hawatapita juu yake. Itakuwa ni kwa ajili ya wale wanaosafiri, wajapokuwa wajinga watapotea. Wanaosafiri wajapokuwa wajinga watapotea. Ni watu ambao wamejizatiti, wamekubali kabisa wafie huko sawa, watukanwe sawa, wazomewe sawa, wabezwe sawa, waambiwe mnajidai sawa, waambiwe hamna akili sawa, lakini sisi tutakwenda na Yesu. Tutakwenda na Yesu, tutakwenda na Yesu, tupotelea mbali, potelea mbali. Njia ni ngumu, tutaendelea kuifuata hata kama mama kiniacha sawa, mme kiniacha sawa, mke kiniacha sawa, sisi tutakwenda na Bwana tu. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia mafundisho yetu yanayotolewa kupitia channel hii ya Uamsho wa Kanisa TV. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu, tuko Mbinga, Ruvuma, Tanzania. Mungu akubariki. Sema amen.